Ni nini Chama cha Mapinduzi kimejiandaa kuja kuwafanyia wananchi hawa, hasa katika mtaa huu wa Mpigi? Nianze na kipaumbele cha kwanza ambacho sisi kama Chama cha Mapinduzi au mimi kama diwani nakuja kukisimamia baada ya kuwa nimeingia. Kipaumbele cha kwanza itakuwa ni swala la afya. Ndugu wananchi, katika mtaa huu wa Mpigi Magohe tuna zahanati moja ndani ya mtaa wetu. Lakini pia mimi ninatambua ndani ya Mpigi Magohe tuna wananchi zaidi ya 19,400. Ukiangalia zahanati iliyopo kiukweli haitoshelezi mahitaji ya wananchi hawa. Lakini serikali imefanya jitihada kubwa sana, imeleta zaidi ya milioni 615 kwa ajili ya kuja kuboresha zahanati ile, kutokuwa zahanati sasa kupandishwa hadhi na kuwa kituo cha afya. Nitakapokuwa diwani, jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kituo hiki cha afya kinasimamiwa na kinaanza kazi, lakini sio kuanza kazi, kinakuja na wataalamu ambao wanakidhi vigezo, lakini na vifaa tiba vyote vinavyotakikana kwenye kituo cha afya vinapatikana mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia wananchi hawa. Ndugu wananchi, natambua afya ni swala muhimu sana katika masuala yote, ili uweze kuendelea lazima uwe na afya. Lakini nitasimamia bima ya afya kwa wote. Ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Dar es Salaam ukurasa wa 29H unaelezea namna gani wananchi hawa watahakikisha wote wanapata bima ya afya ili waweze kuboresha afya zao, ili waweze kuleta maendeleo kwenye maeneo yao, lakini pia waweze kujihudumia, kwa sababu swala la afya kama ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeelezea kwenye ilani kama swala ambalo ni muhimu sana, sisi tutasimamia hilo. Nitakapokuwa diwani nitafuatilia kuhakikisha wananchi hawa wanaingia kwenye mpango wa bima ya afya wote ili waweze kutibiwa bila usumbufu wote. Lakini pia ndugu zangu, kuna swala la mama na mtoto. Tunatambua wote ni wazazi. Akina mama hawa tunajua shughuli wanayoipata. Nitasimamia katika hiki kituo kinachojengwa cha afya, tutahakikisha swala la mama na watoto linafanyiwa kazi. Lakini nimeambiwa watoto hawa wanapimiwa kwenye miti. Nichagueni Nyantori, itabaki historia kupimia watoto kwenye miti baada ya kituo chetu kukamilika. Nitasimamia kwa nguvu zangu zote, tukishirikiana na hao viongozi walioko hapa. Najua Diuchile ni ndugu yangu yuko hapa, hilo nalo atalisimamia na mimi nitakuwa bosi wake.